إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الرابع عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري أو في حجري بفتح الحاء وكسرها. كان يتكئ في حجري أو كان يتكئ في حجري فيقرأ القرآن وأنا حائض. أخرجه البخاري ومسلم. Tuko katika kitabu Tahara, babu lhaidh, hadithi ya nne kwa mujibu wa silsila za hadithi zilizomo katika kitabu hichi cha Umdatul Ahkam. Hii ni hadithi ya 42, ni hadithi ya 42. Na maudhui ya hadithi hii Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika sherehe yake ya Umdatul Ahkam, Tanbihul Afham bisharh Umdatul Ahkam, asema maudhuu alhadith بيان حكم قراءة القرآن عند الحائض وفي حجرها أو وفي حجرها بكسر الحاء وفتحها أو بفتح الحاء وكسرها. Waweza ukasema hajri na naweza ukasema nini? Hijri. Naam. عن عائشة رضي الله عنها قالت، حديث imepokewa na Nana Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yattakiu fi hijri, alikuwa akitegemea juu ya paja langu. Yattakiu fi hijri, alikuwa akitegemea juu ya paja langu, alikuwa akilala juu ya paja langu. Fayaqra'u alquran, akisoma Quran, akisoma Quran. Wa ana haidhun, hali ya kuwa mimi nina haidhi. Wa ana haidhun, hali ya kuwa mimi nina haidhi. Yani aonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitangamana naye, akikaa naye, na mpaka mwisho akilala juu ya mapaja na Aisha, na Aisha akiwa katika hali ya nini, ya siku zake haya, na huku akisoma Quran na bibi Aisha yuko naye. Ni kwamba kuonesha ni jambo ambalo halina yani ya kwamba makosa mtu kutangamana na ahali yake akiwa katika hali hii kwa matangamano ya aina yoyote. Lililokatazwa ni kufanya kile kitendo, lakini mengine yote yani ya kwamba mpaka mulaaba pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya na wakeze, na haya ni mambo ambayo ni ya ndani alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakeze Mtume wameyaeleza min babi ta'lim.
Katika mlango wa watu kufundishana, wafahamu linalofaa na wafahamu ambalo lisilo nini faa. Kwa hivyo wakasema maneno kama haya, wajue namna Mtume alivyokuwa akiishi ndani ya nyumba na mambo ambayo alikuwa akifanya. Asharhu al-ijmali, sharh ya ujumla ya hadithi hii, asema Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi: تحدث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، أتسموليا ماما waumini Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, bima yadullu, katika yale ambayo yenye kuonyesha, ala husni khuluqi nabii, juu ya uzuri wa tabia ya Mtume, wa muasharatihi li ahlihi, na kutangamana kwake na ahli yake. Ayataonyesha namna gani tabia ya mzuri Mtume na matangamano mazuri ambayo alikuwa nayo katika nyumba zake. Wakana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume yattakiu fi hajriha au fi hijriha, alikuwa akitegemea au akilala juu ya paja la nana Aisha, wa hiya haidhun, hali ya kuwa yeye yuko katika siku zake za mwezi. Fayaqra'u alquran, akisoma Quran, fayastafidu min qiraatihi, akifaidika kwa kisomo chake, thawaban, kupata malipo, wa ilman, na ilmu, wataksibu, na kutuma, min ittikaihi, katika kule kulemea kumlemea kwake na Aisha, ziyadatan fil mahabba wal hanan, kuzidisha mapenzi, wal hanan, na upole, wal hanan, hanan na huruma. Yani yote haya amfanya akistafidi kusoma Qur'an, na ni katika njia ambao ya kuzidi kujenga mapenzi baina ya mke na nani na mume. Haya ni mambo ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, fawaidul hadith, miongoni mwa faida za hadithi hii asema Sheikh Ibn Uthaymeen, faida ya kwanza, husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, husnu khuluqi nabii, uzuri wa tabia ya Mtume. Na Mtume alikuwa kana ahsanu nnasi khuluqa, alikuwa na tabia nzuri. Kaulizwa na Aisha, tabia ya Mtume ilikuwa vipi? Akisema kana khuluquhu alquran, na Quran pia yamsifu na kumpamba Mtume, ikamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na wewe uko juu ya tabia njema. Alikuwa na tabia ambayo ni njema, alikuwa ni mpole, alikuwa ni msamehe, mpaka akaambiwa na Mola wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allahi, kwa rehma za Mola wako Muhammad, linta lahum, umekuwa mpole kwa wao. Walau kunta faddan, lau kama ungekuwa ni mkali saa zote, ghalidha alqalb, moyo wako ni mgumu, hauna huruma, basi lamfaddu min hawlik, wangekukimbia wote. Allah akamwambia mahali pangine, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Sio azizun alayhi, yamwelea yeye uzito, ma anittum, jambo ambalo litakuja wapatabu nyinyi. Alikuwa hapendi, yani aone jambo hili litawasumbua ummati wangu, anapupa kuwaona muko katika njia sawa, mpaka Allah amwambia fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Sio kwa hivyo ya kwamba harisun alaikum, tena bilmu'minina, kwa waumini, raufun, mpole, tena rahim, ni mtu mwenye huruma. Sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo faida ya kwanza aliyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa tabia ya Mtume, wa muasharatihi li ahlihi, na matangamano yake kwa ahli yake, bali kwa ahli zake wote alikuwa akiwasaidia na kazi za nyumba.
Kwa hivyo hata sisi pia wale ambao wana majumba na wake, yani wakati mwingine yataka uwasaidie, hata mke wako msaidie, mwambie leo Jumapili sendi kibaruani, letee nguo na mimi nikufufulie. Basi leo mimi nakupumzisha wewe, yani ya kwamba mtoto usiku ikiwa iwalia na wewe msaidie, yule anchoka mtana kutwa yuwapika, asafisha, afue, basi mtoto iwalia pia huwezi kumbadilisha pampers. Wewe waweza kuwa mkali, ala mimi ninachoka bwana, nitakurauka kesho asubuhi, nitakuna kadha. La, yataka uwe na huruma wakati mwingine. Mtume alikuwa akiwahudumikia wake zake, akikaa akizungumza nao, ikifika wakati wa swala akiondoka akaenda kuswali. Ni katika yote haya husnul ushra, matangamano mazuri. Na Allah asema ndani ya Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf, watangamaneni na wake zenu kwa wema. Kuna watu waone ya kwamba lau mkewe akamwambia hebu nisunzie hicho kikombe, atamtukana. Hebu nisaidie jambo kadhaa, hawezi. Leo ni mgonjwa, msunzie mtoto uji, hawezi. Oya, huwa mkali bwana, ala mimi nifanye kazi hizi. Sasa usipomsaidia itakuwaje? Naam, usipomsaidia, na haswa anapokuwa katika hali nzito za ujauzito, yataka rahma. Jawazu ittikai rajuli fi hajri zawjatihi. Faida ya pili yasema Sheikh Ibn Uthaymeen, jawazu ittikai rajul, kujuzu kumtegemea mwanamume au kutegemea kwa mwanamume fi hajri zawjatihi, kwenye paja la mkewe akalala, la bas, ni katika mambo ambayo yazidisha nini? Mahabba. Jawazu qiraati alquran. Faida ya tatu, kujuzu kusoma Qurani fi hajri alhaid, juu ya paja la mwanamke ambaye au ya ahali yako, endapo atakuwa katika siku zake. Wa indaha wastimaiha lahu, na kwake yeye na kuisikiliza na yeye ile Qur'an, ni jambo ambalo hapa na makosa. Hizi ndio ni faida ambazo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi alozitaja katika sharha ya Tanbihu al-Afham katika kusherehe hadithi hizi. Miongoni mwa faida ambazo Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan amezieleza katika sherehe yake ya Umdatul Ahkam Mawridul Afham kwenye hadithi hii asema jawazu mulamasa alhaidh wa anna dhataha wa thiyabaha ala at-tahara ma lam yalhaq shay'an minha najasatu alhaidh wa nahwihi. Asema jawazu, kujuzu kwa ni kumshika mwanamke ambaye mwenye haidh. Jawazu mulamasa alhaidh, kujuzu kumshika mwanamke mwenye haidh. Wa anna dhataha, na yeye mwenyewe mwanamke yule dhati yake, wa thiyabaha, na nguo zake, ala tahara, sio katika tahara, si kwamba ukilala naye yani ya kwamba atakuchafua, wala ukimshika kwa nguo atakuchafua. Ma lam yalhaq shay'an minha, maadamu haikushikamana na chochote na unajisi wa damu ya haidhi na mfano wake. Maadamu nguo zake ziko tahara, hazikuingia damu ya haidh, yani si makosa kumshika, si makosa kutangamana naye. Naam, miongoni mwa faida ambazo Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sharhi hii ya Mawrid al-Afham, sharh ya Umdat al-Ahkam, jawazu qira'atu al-Quran, kujuzu kusoma Qur'ani muttakian, hali ya kuwa mtu antegemea, wa muttajian, hali ya kuwa amelala, wa ala jambihi, na akiwa amelala kwa ubavu. Yani katika hali zote tatu yajuzu kusoma Qur'ani mtu akiwa muttakian, ametegemea, muttajian, anjinyosha, wa ala jambihi, hata kwa kulala ubavu. Wayadkhulu dhalika, na hili laingia fi umumi qauli llahi ta'ala, katika neno lake Allah, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yaingia katika neno la Allah aliposema wale ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama na kuketi na kulala kwa ubavu. Yani ya kwamba ndani ya aya hii imekusanya ya kwamba katika faida ya sema Sheikh, Yajuzu kusoma Quran katika hali ya kuwa mtu ametegemea, katika hali ya kuwa amelala, katika hali ya kuwa ametegemea ubavu, kwa kuingia yote haya chini ya aya hii ya Suratu Ali Imran aya 199. Faida nyingine ambayo Sheikh ameitaja Abdullah bin Salih Al-Fawzan asema al-ikhbaru bi ahwali nabi sallallahu alayhi wasallam. Hapa patolewa habari hali za Mtume, twaonyeshwa Mtume alikuwa katika hali gani akiishi kwenye nyumba yake, katika matangamano yake na ahli, la siyaman tena khasa ma kana fi baitihi, yale mambo ambayo yalikuwa yakijiri kwenye nyumba yake. Hapa yametolewa habari na nana Aisha. Kwa nini? Litaasi bihi, kwa ajili ya kwamba kuiga, tuige, tujaribuni kufanya nini? Kuiga. Hata utaambiwa leo ajabu, leo wansaidia kufua, mwambie tunaambiwa darasani hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akifanya. Sifanya bwana. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah ajua zaidi. Hapa ndipo mwisho wa hadithi hii ya nne kwenye mlango huu wa kitabu Tahara, babul haidh. Hadithi ya tano ambayo ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango huu wa kitabu Tahara ni hadithi ya 43 an Muadha qalat سألت عائشة رضي الله عنها فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ فقالت أحرورية أنت؟ قلت لست بحرورية ولكني أسأل. قالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. حديث أخرجه البخاري ومسلم. الحديث الخامس، حديث يتانو عن Muadha, imepokea kutoka kwa huyu bibi ambaye ni Muadha bintu Abdillah al-Adawiya. Huyu bibi alikuwa ni imraatu Silat ibn Ashyam rahimahullah, ni alikuwa ni mke wa huyu bwana Sila ibn Ashyam. Alikuwa thiqa, ni mwaminifu, faqiha, alikuwa ni katika wanazuoni wa kike mjuzi kabisa, min at-tabi'ina, katika tabi'in, alikuwa ni katika wanawake wajuzi na walipatikana katika enzi bora wanawake ambao walikuwa ni wanachuoni, bali kuna maulama wa hadithi ambao ni wanawake. Wanaume wantukua nini? Wantukua ilmu kutoka kwa kina mama, wakasomeshwa ilmu, wakawa ni wanawake ambao ni wanachuoni. Mmoja katika wanakumbuka wanachuoni Abu Ubaida ameandika majina ya wanachuoni wa hadithi wanawake, lakini ni mwanachuoni kweli kweli, ansoma, ategemewa katika hadithi. Naam, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi yasema mawdhu' alhadith, mawdhu' ya hadithi hii bayanu hukmi qada'i alhaidhi as-sawma was-salat, kubainishwa hukmi qada'i alhaidh, hukmu ya kukidhi na kulipa yule mwanamke aliyokuwa katika haidh, as-sawma, saumu was-salati na sala. Vipi hukmu hii? Muadha asema sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza na Aisha, faqultu, nikasema ma balu alhaidhi taqdi as-sawma wala taqdi as-sala. Amuuliza bibi Aisha, kwa nini mwanamke mwenye haidh hulipa saumu wala taqdi as-sala, lakini swala akawa halipi? Kwa nini? Kuna hikma gani? Kwa nini? Faqalat, bibi Aisha akamwambia Muadha huyu, aharuriyatun anti, je, wewe ni mtu ambaye watoka katika kijiji cha Haruria? Haruria nini? Yani ya kwamba kana kwamba alikuwa nini, yuamkemea Haruria. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, nisbatun ila Harura, Tamko la Haruria limenasibishwa kutoka na tamko la Harura na qaryatin fil Iraq. Harura ni kijiji katika Iraq, qurba al-Kufa, karibu na Kufa. Nazalat fiha, walishukia mahali kama hapa, awalu firqatin, pote la kwanza, kharaju ala amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib, walitoka katika taa ya amiri lmuminin. Fanusiba alkhawariju ilaiha, makhawarij wakanasibishwa na mahali hapa, kwa sababu hawa makhawarij ambayo waliotoka katika taa ya Ali radhiallahu anha walishukia pote la kwanza, walishukia mahali kama hapa Iraq, Kufa au karibu na Kufa, paitwaje? Harura. Ndipo ya kwamba miongoni mwa majina ya makhawarij ni nini? Haruria. Katika majina ya khawarij Haruria, katika majina ya khawarij Azariqa, wa majina mengi hawa. Khawarij ni wale watu ambao wenye kutoa katika toa ya nini? Ya kiongozi, wakawatukana juu ya mimbar, wakahalalisha damu zao, wakatoka na maandamano, wakaamrisha watu waue viongozi wa Kiislamu. Hawa ni khawarij. Mtume alitukataza akasema, mimi nikiwakuta basi nitawapa kichapo kabisa cha Adi na Thamud. Na Mtume asema alama yao ni kwamba watawaua Waislamu na kuwawata nani? Makafiri. Na alama zao ni hudathaul asnan, vijana wadogo wadogo, hamasa, na sifa nyingi ambazo Mtume antuashiria. Na naam, wenye mambo haya leo utawakuta sifa zile ambazo Mtume alizosema wako nao. Kwa hivyo pote la kwanza lililotoka katika toa ya Saidina Ali lilishukia hapa mahali paitwaje? Harura, karibu na mji wa Kufa. Tayib, wa kana min tashaddudihim fi ddin, walikuwa katika mikazo yao ambao wanayo katika dini, wa ra'yihimul khati, na rai zao ambazo ni za makosa, walikuwa wakiamini anna alhaidha, ya kwamba mwanamke mwenye haidh taqdi salata kasawm, atalipa sala kama atakavyolipa saum. Miongoni katika mikazo yao wasema mwanamke ambaye alikuwa katika siku zake atalipa sala kama anavyolipa saum. Ndio ukaona suala hili la mwanamke yani aliyo katika haidh yuwalipa saum, halipi swala, katika vitabu vya aqida viko vitabu vya aqida za Ahlu Sunna, masala haya yapo. Mtu aweza kauliza masala ya aqida yahusiana vipi na masala ya nini? Masala ya nini? Masala ya kwamba masala ya aqida yahusiana vipi na masala ya haidhi, yani ya mwanamke hafai kulipa sala, yualipa somo, kwa sababu moja katika aqida za kikhawarij na tashaddud zao wamekwenda kinyume na hili. Kwa hivyo ina maana ya kwamba yoyote ataitakidi hili atakuwa amekwenda kinyume na nini? Na mfumo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika masala mengine ya kifiqhi ambao katika vitabu vya aqida ya Ahlus Sunna viko, kwa sababu ya kwamba kuna watu waliokwenda kinyume, masala almashu ala alkhuffain. Almashu ala alkhuffain katika sunna, lakini kuna baadhi ya firaq na mmojawapo ni Khawarij wapinga, wakataa mashu ala alkhuffain, wapinga. Kwa hivyo yule ambaye atalipinga hili atakuwa amepinga miongoni mwa misingi ya aqida ya Ahlus Sunna. Ukisoma katika Sharh Sunna ya Barbahari utayapata masala haya na vile vile masala ya mwanamke haid. Kwa hivyo ukaona masala haya ndani ya vitabu vya aqida juu ya kwamba hili jambo kuna baadhi ya mapote yenda kinyume na nani? Na hadithi za Mtume na mwenendo wa Mtume, wamekhalif usul na misingi katika misingi gani jamani? Ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumfahamiana? Kwa hivyo jambo hili ukirudi katika vitabu vya aqida utalipata. La husiana vipi na aqida? Sababu makhawarij kwa tashaddud zao na mikazo yao wasema mwanamke afanya nini? Alipa swala kama analolipa nini? Saumu. Naam. Asharh alijmali, sharh ya ujumla ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham, kanat Muadha al-Adawiya, alikuwa huyu bibi Muadha al-Adawiya rahimahullah min alfaqihati, ni miongoni yani mawanazuoni wa kike mafaqiha, Min nisai tabiin, miongoni mwa wanawake wa kitabiin. Faahabbat an tarifa alhikma, akapenda kujua hikma. Hikma gani? Min kauni lhaidhi tatruku lsalat wassiyam, kwa kwamba mwenye haidh yuacha sala na saum, thumma taqdi siyam, kisha akawa yeye ataacha, manake atalipa saumu, wala taqdi sala, na asilipe sala. Wa hiya aukadu minhu, na hili ni jambo limkokotezwa. Asema fasalat umma almu'minina Aisha an dhalik, akamuuliza ummu almu'minina na Aisha juu ya hilo. Walamma kana ra'yu alkhawarij alkhati qad dhahara, ilipokuwa ile fikra ya khawarij ya kimakosa imedhihiri sasa, ya kwamba walazimisha mwanamke alipe swala. Naam, saalatha Aisha, na Aisha akamuuliza munkiratan alaiha, kwa kumkemea, muhadhiratan laha, kwa kumtahadharisha, akimwambia aharuriyatun ant, je, wewe ni mwanamke watoka katika mji wa Haruria? Yani ya kwamba na wewe unaathirika na ukhawarij. Fabayanat Muadha, akabainisha Muadha annaha laysat min alkhawarij, yeye si katika nani? Makhawarij, walakin tasal suala mustarshid, auliza suala kutaka kujua uongofu juu ya jambo hili. Faajabatha Aisha, nana Aisha akamjibu bima yaqna'u bihi kullu mu'min, kwa kile chenye kumkinaisha kila mu'min, yani ya kwamba kuonyesha muktadha wa sunna ni kwamba mwanamke anapokuwa na haidh, yani ya kwamba yeye wakati wa Mtume walikuwa wakiamrishwa walipe saum, wasilipe swala. Hii ndio hali ambayo iliyoko mpaka mwisho, na ndani yake katika hikma, kwa sababu swala ni jambo ambalo la karirika kila siku na haidh ni mwezi mara moja. Kwa hivyo ya kwamba ili kumwondolea mashaka ule mwanamke akaahimiza alipe nini? Alipe saumu, asilipe swala. Fawaidu lhadith, faida ya hadithi hizi, hirsu salaf. Faida ya kwanza asema Sheikh Ibn Uthaymin, hirsu salaf, pupa ya wema waliopita, ala albahthi fi lilmi, katika kufanya uchambuzi kutafuta ilmu, wa maarifati hikmati tashri', na kujua hikma ya kuletwa sheria katika masala ya dini. Jambo la pili miongoni mwa fawaid za hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, wujubu qada'i as-sawmi ala al-haidh, wajibu wa kulipa saumu kwa yule mwenye haidh ambaye aliyo katika haidh, duna salati, pasi na sala. Faida ya tatu, al-iktifau bidhikri ad-dalili ash-shar'i an dhikri al-hikma, kutosheka au kutoshelezeka kutaja dalili ya sheria juu ya hukumu ya jambo pasi na kutaja hikma. Jambo masala ya nkuja, unaulizwa mushkila, wakati mwingine halina hikma au hikma haikutajwa au haijulikani. Sasa jambo la kufanya nini? Maadamu dalili iko, yatosheleza kutaja nini? Dalili. Bibi Aisha hakumwambia haya yote ya kwamba mwanamke ili asipate taklifu, alimwambia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tukipatwa na hili la haidh, tukiamrisha kulipa nini saumu, tusilipe nini swala. Dalili peke yake ishatosha, haina haja ya nini ya hikma. Wengine hukuuliza kwa nini ni haramu. Ewe jambo hukuambiwa kwamba hili halikufanywa, nipe dalili ya kwamba kwa nini hili halifai kufanywa. Hakuna mtume hakufanya. Lau kama ingekuwa amefanya na masahaba, ingekuwa manake tumeambiwa, lakini hakuna dalili. Kwa nini? Nipe dalili kwamba alifanya. Sasa huo ni ushindani wa kitoto, ni ushindani wa nini jamani? Wa kitoto. Naam, lianna almu'min, kwa sababu mu'min, bali yule mtu wa ahlu sunna, yaqtani'u bihi, Siku zote iwakinaika na hadithi, haithu inna shar'a, kwa kwamba siku zote sheria yetu ya Kiislamu mutadhamminun lilhikmati bikulli hal, yani sheria ya Kiislamu imefungamana ndani yake na hikma katika hali zote. Jambo ikiwa tumeamrishwa ndani yake tulifanye, kuna hikma. Sawa hikma ile tutaijua au hatuijui, au tuntajiwa au hatukutajiwa, lakini ndani yake kuna nini ikhwa? Kuna hikma. Kwa hivyo ya kwamba mu'min ni yule ambaye yaktaniu bidalil, siku zote iwakinaika na dalili. Anapoambiwa dalili husema basi, madam itakuwa insih na iko mahala pake hukinai. Lakini kuna watu wengine ukampa dalili 100 wewe na ukamwonyesha akutizama, ikiwa akustahi atakwambia sawa, arudi kule kule. Na huyu ndio Allah aliyosema nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza kule ambako anakutaka. Sasa hii ndiyo tabu ambayo iliyoko. Mu'min, mtu ambaye ni wa sunna, yaqtani'u bidalil, maadamu ampata dalili hajali tena ambaye aliyoko mbele yake nani, aliyoko nyuma yake nani, ye atakufuata nini? Dalili, sio chembelecho. Nafikiri al-Imam Abu Hanifa asema naduru ma'a sunna haithu darat, sisi twenda na sunna pale itakapokwenda basi. Naam. La nne, anna tarka al-amri bishay, kule kuwata jambo maa wujudu muqtadhihi, pamoja na kuweko lile ambalo linalohusu, dalilun, ni dalili ala adami wujubihi, ya kwamba lile jambo hakuna, yani ya kwamba kuwata jambo na lile jambo pamoja nani ya kwamba yani liko watu walifanya, lakini wewe ukaliwata, au kuwata jambo ala amri yoyote ambaye amri ile yani wewe ukaiwacha usifanye kwa kwamba hakuna dalili, ni tayari ya kwamba jambo lile si wajibu. Na nafikiri ya kwamba hili ndilo nilisema sasa hivi, Mtume hakufanya hili, mimi nawata. Kwa nini wawata? Hakufanya. Kwa hivyo ina maana jambo kama hili halipo. Hii au hapa ndipo mwisho wa hadithi hii ya tano ambayo Sheikh yani Ibn Qudama al-Maqdisi ameileta katika nini? Ameileta katika kitabu chake hichi cha Umdatul Ahkam. Kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo nilisema tukipata fursa mwisho wa darasa tutakujaelezana katika kukumbushana yanayohusiana na masala haya. Mmojawapo amesema mwenye kitabu hichi Mawsu'atul Fiqhiyya al-Muyassara, asema masailun tataallaqu fi ghusl al-haidh wan-nifasa au fi ghusl al-haidh wan-nifasa, masala yanayofungamana na kuoga mwenye haidhi na nifasi. Na hili tulizungumza nyuma, naqdhu almar'a sha'ruha inda ghusli almahid, mwanamke atakikaniwa afungue nywele zake wakati anapooga, yani josho la haidh. Ama janaba ataoga vile vile na nywele zake ansonga, lakini anapojitaharisha na haidh ataka afungue nywele zake. Kwa hadith aliipokea Bukhari na Muslim, kuna kwa nana Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha wakati alipopata na haidh, alipokuwa katika nini, katika alipokuwa katika haji, akamwambia wanqidhi ra'sik, na yani fumua kichwa chako nyele, wamtashiti, na uzitane, wa ahilli bihajjin, na tia nia ya haji. Asema na Aisha fafaaltu. Kwa hivyo mwanamke ambaye iwaoga josho la nini la haidh atafanya nini? Nyele zake lazima azifungue. Pili, istihbab istimal almughtasila min alhaidh firsatun min misk fi mawdhi'i ad-dam, kupendekezwa kutumia huyu mwanamke ambaye anayeoga josho la haidh na kujitahirisha atukue kipande cha pamba au tambara ambacho atakitia na misk, afuatilizie ile athari ya damu inapotoka.
Ili ajisafishe ile harufu ya damu fanya nini, ikatike. Hivi ni jambo ambalo vile vile ni sunna kama ilivyokuja katika hadithi ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Mansur bin Safiya an ummihi Aisha, asema qalat sa'alat imra'atu an-nabiyya, mwanamke bibi mmoja alimuuliza Mtume, kaifa taghtasil min haidhatiha, vipi ataoga haidhi yake. Fadhakarat, akataja na Aisha annahu allamaha kaifa taghtasil, ya kwamba alimfundisha vipi ataoga. Akamwambia thumma ta'khudhu firsatan min misk, kisha utatukua kipande cha pamba au nguo ambayo ina miski ndani yake, fatatahhar biha, ujitahirishie. Anapooga jasho la haidh ambayo tumesema, alafu atukue nini, pamba ndani yake itakuwa na miski au mafuta mazuri, aeke katika, ajifute na kujisafisha katika ile sehemu ambayo yani pale panapotoka damu, harufu ikakatika. Lau ya kwamba je, atakuwa mwanamke kama yule nguo yake imeingia damu ya haidh, atafanya nini? Lau nguo yake yani ya kwamba itakuwa imeingia damu ya haidh na damu ya haidh ni najisi, ataikwaruza ikiwa itakuwa imekauka, alafu ataiosha mpaka athari itoke, mpaka athari nini itoke. Lau itakuwa ni damu majimaji, basi ataiosha kama ilivyokuja katika ahadithi. Halafu katika masala mengine haya tumeyazungumza, lakini hatukutaja dalili. Idha tahurat alhaid ba'da al-'asr au ba'da al-isha, endapo yule mwenye haidh atatahirika baada al-asr au baada al-isha. Imepokewa athar kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sema idha tahurat al-haid ba'da al-asr, atakapotahirika mwenye haidh baada al-asr, sallat ad-dhuhra wal-asr, atasali sala ya dhuhuri na al-asr. Wa idha tahurat ba'da al-isha, atakapotahirika baada al-isha, sallat al-maghrib wal-isha, atasali maghrib na isha. Asema al-Imam ash-Shawkani katika Nailul Awtari, rawahuma, riwaya hii yani manake wameipokea Ibn Abbas na Abdurrahman bin Auf. Rawahuma Sa'id ibn Mansur, amepokea riwaya hizi Sa'id ibn Mansur katika sunani yake, na vile vile asema ni kauli ya Sheikh al-Albani. Katika masala ambayo mengine ni masala ambayo ni muhimu, twapenda kukumbushana ni kwamba hukmu nufasai hukmu alhaid, hukmu ya mwanamke mwenye damu ya nifas ni hukmu vile vile ni kama hukmu ya mwanamke mwenye haid, fi jamii ma yahrumu alaiha, katika yote ambayo ni haramu kufanya mwenye haid na mwenye nifas hali kadhalika, wayasqutu anha, na yale ambayo yaruhusiwa. Na vile vile maneno haya ameeleza al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni akisema hukmu an-nufasa hukmu al-haid fi jamii ma yahrumu alaiha, hukmu ya mwanamke wa nifas na ni hukmu ya mwanamke ya haid katika yote ambayo alioharamishwa. Asema al-Imam Ibn Qudama la na'lamu fi hadha khilaf, hatujui khilafu yoyote juu ya jambo hili. Vile vile katika yani kufanya tendo la ndoa na mubasharatiha ni katika hali kama ile. Naam. Katika masala mengine asema Sheikh Hussein al-Awaisha katika Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Muyassara, la ba'sa, hapana makosa, an tashraba al-mar'a al-haidha dawa yaqta'u anha al-haid, hapana makosa mwanamke mwenye haid kula dawa ya kuzuia haid, idha lam yakun yadhurru biha, endapo itakapokuwa dawa hizi hazimdhuru, na vile vile kwa ushauri wa nani? Wa daktari ambaye ni Muislamu ambaye amebobea katika masala haya. Vile vile mwanamke mwenye haid aruhusiwa kuhudhuria katika salatul Eid, kwa kwamba salatul Eid ilikuwa yaswaliwa wapi? Yaswaliwa kwenye kawanda. Kwa hivyo aruhusiwa mwanamke kuswali salatu Al-Eid ambaye mwenye haidh atajiepusha, atakaa kando nyuma watu waswali, ili na yeye ashuhudilie kheri. Jambo jingine katika masala ambayo ni muhimu, al-ijhadh. Ijhadh ni kutoa mimba, sawaun kana qabla takhalluq aljanin, sawa kutoa huku mimba itakuwa ni kabla yule mtoto kuumbika au baadahu, au baada ya kuumbika, fa innahu yuaddu nifasan, hii inazingatiwa ni nifasi. Ijhadh ni abortion. Kwa hivyo ya kwamba leo yani atatokwa na kiumbe kile, sawa litoke nyama au kiumbe kishaumbikwa, damu itakapotoka baada ya hapa itakuwa ni damu ya nini? Ya nifas. La tasumu, hafungi, wala tusalli, wala hasali, walakinaha taqdi siyam, lakini atalipa saumu duna sala, pasi na nini? Na kusali. Hii ndio hali. Na vile vile katika masala ambayo ni muhimu, kafaratu man ata zawjatahu wa hiya nufasa, kafara ya yule ambaye atayemwingilia mke wake katika siku za nifasi, kakafarati man ataha wa hiya haidha, ni kama kafara ya yule mwenye kumwingilia mke wake akiwa katika haidh, ambao tunsema ni rubu dinari, sio? Naam. Au tunsema ni ngapi? Tunsoma na hadithi jamani, twasinzia, tunsoma mwanamke mtu mwenye kumwingilia mke wake akiwa katika haidh, kafara yake ni ngapi? Tumesoma tusasahau. Naam. Masala mengine ya kwamba watu wasisahau waandike bwana, ma kutiba qarra wama hufidha farra walakin in qurrira qarra. Haya masala tuliyataja, kafaratu man jamaa alhaidh, kafara ya yule ambaye mwenye kumwingilia mwenye haidhi, ambao hadith ala man jamaa alhaidh, kwa yule ambaye atamwingilia mwanamke mwenye haidh, an yatasaddaqa bidinarin, atoe sadaka kwa dinar au nisfi dinarin au nusu ya dinar, kwa hadithi ya Abdullah bin Abbas ambayo manake ameipokea ashabu sunan, sunani Abi Daud na sunan Ibn Majah na An-Nasai, kutoka kwa Mtume, fi alladhi yati imra'atahu wa hiya haid, juu ya yule ambaye atamwingilia mkewe hali ya kuwa ni ana haid, yatasaddaqu bidinarin, atatoa sadaqa dinari au nisfi dinar au nusu ya dinar, au nusu ya nini dinar. Nafikiri mpaka hapa itakuwa tumeeleza kwa kiasi, na ninawaambia masala ya haidh na nifas ni mlango ambao ni mkubwa, lakini tutaraji insha Allah kwa taufiki ya Allah tutakuwa tumekata hatua kubwa katika masala haya. Nafikiri mpaka hapa tutasimama insha Allah. Palipobakia ikiwa kuna mtu ana swala aweza kuuliza.
Ile dinari ilikuwa ni huko hapo utalipa vipi?
Ikiwa masala ya dinari hapa utalipa kulingana na sonara. Dinari bei gani ya dhahabu?
Dinari dhahabu, dinari si pesa, pesa.
Ni yategemea sasa. Wakati wao walikuwa kwa watumii currency, Sheikh Rashid. Naam.
Sema ustadhi, kama kulingana hivi sasa hivi utaalamu ulivyoendelea, kama vile mtu ana mimba alafu ajue huyu mtoto pengine itakuwa ni kama ni kombe vile, si mzima kuzaliwa, waweza kuifanya hapo?
Naam. Sasa itategemea yeye ikiwa ameambiwa na daktari ambaye ni thika, yani ya kwamba huyu atakuwa ni, yani ni mtoto wa ninio, aweza. Lakini aula zaidi mtu hujui ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zaidi ajuaye ni Allah. Aweza akatoka ni mgonjwa, lakini Allah kwa rehema zake akampa afya. Kwa hivyo bora ya kwamba manake atukue amana ile maadamu ana nini, azae, aangalie rehema za Allah. Ikiwa Allah amkadiria kwa ni kiumbe cha ulimwengu, ndio atakuwa ni kiumbe, na ikiwa hakukadiria basi ataondoka. Na wakati mwingine waweza wakasema yani ya kwamba afadhali, lakini Allah akikadiria kwamba yule ni kiumbe ataishi, ataishi na mpaka akawa ni mtu mzima. Kwa sababu ya kwamba leo kuna wangapi ambao wamezalia watoto abnormal na mpaka leo waishi.
Na mpaka leo nini waishi, na mpaka wenzetu wazungu wakaweza kufungua maskuli ya kuwasomesha watoto kama wale, akawa yuenda skuli akawasoma, akaja akafaa hata kama kidogo.
Sawa na wengine.
Naam, mimi sioni ya kwamba kuna haja ya kwamba kwa nini mtoe, yani ya kwamba nini. Naam,
Kamsikia mtu asema kuweka ni mzae huyu na barikiwa.
Haeza pia ni baraka, ni mtoto. Naam.
Kwa hiyo sasa ya ile mfanyaji kwa yule aliyekusudia ama yule kama hakukusudia,
Kwa itakuwaje kwamba ni jambo ambalo si la kusudi?
Kama sina kusudi labda basi.
Kwa nini si la kusudi? Mpaka kufika hadi ya kufanya kusudi. Sasa wewe wajua ni haramu, wafanya nini?
Hata saa ingine mwanamke akasema yeye ametahirika, sio aoga nini, baadaye akishtuka kumbe.
Sasa hayo masala mengine ni ijtihadi. Ye anaona kwamba ametahirika,